Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na maoni ya mashabiki wa Hamisa Mobetto na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki hawa wa Hamisa Mobetto wamekuja kuzungumza na kuweka wazi kile ambacho kinazungumzwa na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Unajua mashabiki wa Zari wanadai ya kwamba Hamisa Mobetto anaolewa kwa sababu tu Zari the Boss Lady siku za hivi karibuni alifunga ndoa. Kwa hiyo kwa sababu wao timu Zari wanadai ya kwamba Hamisa Mobetto anamuiga Zari kwa kila kitu. Yaani kila kitu ambacho Zari anakifanya Hamisa na yeye anatamani akifanya na huwa anavifanya vingi. Lakini baada ya kufunga ndoa walizungumza mambo mengi sana, wameandika jumbe mbalimbali kuhusiana na hicho kitu, na tutegemee ndoa kutoka kwa Hamisa Mobetto na Kevin Sowax mpenzi wake, kwa mujibu wa maoni ya mashabiki wa Hamisa Mobetto, yani timu Hamisa. Sasa timu Hamisa wao wakaja kuandika maoni yao wakijibizana na mashabiki wa Zari the Boss Lady. Kama huyu hapa akaja akasema kwamba huyu ni shabiki wa Hamisa, akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu muumba mbingu na dunia, tunakuomba wape ulinzi hawa vijana wetu, watimize ndoto zao na ndoa yao iwe haraka, maana tumesubiri baba. Wanamwombea Hamisa Mobetto na Kevin Sowax waweze kutimiza ndoto yao na ndoto yao iwe yenye baraka, make wamesubiri sana kwa muda mrefu. Huyu hapa tena ni shabiki wa Hamisa akaja akamtagi Rose akasema kwamba tunaombea ulinzi wa Mungu Mobetto na mpenzi wake, akaweka emoji za kunyosha mikono, kwa maana wabaya wao wanasema sana, wana maneno mno na watasaga meno. Tuendelee tena tuwaombee haswa. Unaambiwa kwamba inapaswa waombe sana au mashabiki wa Hamisa Mobetto inapaswa waombe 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 sana, waombe sana kwa hiki kitu ambacho Hamisa Mobetto na mpenzi wake wanatamani kitokee, wanatamani ndoa, inatakiwa waombe sana. Lakini huyu hapa ni shabiki wa Zari the Boss Lady akaja kuwauliza mashabiki wa Hamisa Mobetto baada ya kuendelea kumwombea ili aweze kufunga ndoa na Kevin Sowax. Akaja akasema kwamba vipi kuhusu yule rapa wa Marekani ambaye nyie mlifunga naye ndoa mtandaoni, Bibi Rick Ross? Vipi kuhusu Rick Ross, rapa yule wa Marekani, nyie mlifunga naye ndoa, vipi kuhusu huyo jamani? Anawauliza mashabiki wa Hamisa Mobetto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba huyo wa mwisho atakuwa nani jamani? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndoa gani hiyo jamani? Pungi afunge ndoa na atafunga ndoa ya mchongo ili tu kumjibu Zari the Boss Lady. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba tutaendelea kumwombea mpaka mwisho. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba najua mashabiki wa Zari na makasiriko sana na hiki ambacho Hamisa anakifanya, lakini Mungu mwingi wa rehema atajibu kwa kile Hamisa anachokiomba. Unaambiwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ni mwingi wa rehema atajibu kwa kile anachokiomba. Nafahamu mashabiki wa Zari hawapendi maendeleo ya Zari the Boss Lady, hawapendi maendeleo ya Hamisa Mobetto, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema atajibu kwa kile ambacho Hamisa Mobetto amekiomba. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kwani hawa wengine hawaombi? Unafikiria Hamisa tu ndo anaomba? Lakini huyu akaweka emoji za kucheka, acha nicheke tu nipite zangu. Lakini huyu akaja akasema kwamba can you imagine mtu anakuja na makasiriko kwenye ndoa ya mtu. Unaweza ukafikiria mtu anakuja na makasiriko kwa ndoa ya mtu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba DJ Nyapua eti amuoe, eti aoe. Sio kweli.
Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba siku hizi penzi lao limedoda. Siku hizi penzi lao limedoda, halina ishu kabisa, litaisha kama lilivyoisha lile la yule lapa wa Marekani. Unaambiwa penzi la Hamisa Mobetto na Kevin Sowax litaisha kama lilivyoisha la Likilauze na Hamisa mwana wa Mobetto. Hayo ni baadhi ya maoni ya wadau mbalimbali, baadhi ya maoni ya mashabiki wa Hamisa na mashabiki wa Zari the Boss Lady.